Huenda Harmonize akawa ndani ya penzi jipya, asiwe single tena kama alivyoimba ngoma yake ya Single. Hii ni baada ya kuachana na Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake, aziona wamedate kwa muda mrefu, wakaachana wakarudiana, lakini baadaye ndo hivyo tena mambo yameshindikana, wameachana tena. So this time around huenda Harmonize ame move on na sasa ana date na huyo mrembo anayefahamika kwa jina la Sishikiki Sikamatiki. Huko Instagram anajiita hivyo, Sishikiki Sikamatiki, yeye yeah, akamatiki. Huyu mrembo anajihusisha na kuuza nguo. Unaona ile biography kwenye Instagram yake pale. Ameposti picha ya Harmonize siku ya jana, as you know, ilikuwa ni birthday ya Harmonize. Kila inapofika tarehe 15 ya mwezi March kila mwaka anasherehekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Akaposti picha ya Harmonize kisha kuandika "Happy belated darling. Ninaweza kuandika paragraph lakini unajua tayari moyo wangu unaongea nini kwako." Akamtag Harmonize. Nafikiri hauko single tena and I'm proud of that. Nafikiri hauko single tena na ninajivunia hilo. Akaka emoji ya makopa, I mean emoji za makopa kama zote. Harmonize kwenye sehemu ya comments akaja kujibu "Love you", akaweka emoji ya kopa. So different but as chick in the game. Welcome to my life, Mungu huyu, kwamba karibu kwenye maisha yangu, Mungu huyu, ashukuriwe Mungu. Naona kuna jamaa mmoja anaitwa Sam Chopole. Huyu ni nadhani digital content creator wa pale Konde Gang, akaja akasema mama la mama, so hawa ni mashemshem. Kwa upande mwingine tena, ANJELLA, msanii ambaye alitoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, yeye amewastajabisha watu wengi baada ya kuchora tattoo yenye jina la Harmonize kwenye sehemu ya tumbo lake hapa, kisha akaandika tarehe ya Harmonize ya kuzaliwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 1990 na hajatuambia 90 na ngapi. So ANJELLA amefikia hatua ya kuchora tattoo yenye jina la Harmonize pamoja na tarehe ya kuzaliwa ya Harmonize. Anathamini mchango wake, anamuita mwongoza njia, for my brother Harmonize, mwongoza njia. Anathamini mchango wa Harmonize kama ambavyo Harmonize anathamini mchango wa Diamond. Ndio maana kuna tattoo ya Diamond nadhani sijui ni kwenye mkono wake, ndio hivyo eh? Yeah. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.